Asante sana Philip kwa kutusomea neno la Bwana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Asanteni sana kwa kujumuika nasi asubuhi ya leo katika ibada yetu ya kwanza. Kwa majina naitwa Kevin Ombima, nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Tunaendelea leo na mafunzo yetu katika kitabu cha Mwanzo, na leo tutaangazia kifungu ambacho ndugu yetu Philip ameweza kutusomea. Mwanzo 18 mstari wa 22 hadi 33. Jambo kuu ambalo tutajifundisha kutoka kifungu hiki ni kwamba Bwana anachukia dhambi na kuadhibu wenye dhambi, bali anapenda na kuombea wenye haki. Bwana anachukia na kuwaadhibu wenye dhambi, bali anawapenda na kuwaombea wenye haki. Tutaangazia hili katika sehemu mbili. Katika sehemu ya kwanza tutaona kwamba Bwana anachukia dhambi na anawadhibu wenye dhambi, na katika sehemu ya pili tutaona Abrahamu akiombea wenye haki huko Sodoma, na kwetu tutajifundisha kwamba Bwana anawapenda na kuwaombea wenye haki. Wacha tuanze na sehemu yetu ya kwanza. Bwana anachukia dhambi na kuwaadhibu wenye dhambi. Wiki iliyopita tuliona wazi kwamba Bwana alimtokea Abrahamu na kumfunulia yale alikuwa karibu kufanya katika Sodoma na Gomora. Bwana alimfunulia Abrahamu yale ambayo angefanya katika miji hiyo, kwani Bwana alikuwa amemchagua Abrahamu ili awaamuru watoto wake baada yake kuenenda katika njia ya Bwana kwa kutenda haki na hukumu, jinsi tunavyoona katika mstari wa 19. So Bwana alimfunulia Abrahamu yale alikuwa afanye katika mji wa Sodoma na Gomora, kwa sababu alikuwa amechagua Abrahamu ili aweze kuamuru watoto wake baada yake kuenenda katika njia zake Bwana kwa kutenda haki na hukumu. Lakini tunapaswa kujiuliza asubuhi ya leo, Mungu alikuwa karibu kufanya nini katika mji wa Sodoma na Gomora? Je, Mungu alikuwa karibu kufanya nini huko Sodoma na Gomora? Ni nini Mungu alikuwa amepanga kufanya huko Sodoma na Gomora? Wapendwa, ili kujua ni nini Mungu alikuwa karibu kufanya huko Sodoma na Gomora, sikiliza kile Abrahamu anauliza Mungu katika mstari wa 23. Mstari wa 23 tunasoma kwamba Abrahamu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Wapendwa, hili swali linaweka wazi kwamba Mungu alikuwa amejitolea kuharibu Sodoma na Gomora. Bwana alikuwa karibu kuangamiza Sodoma na Gomora. Lakini watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wamefanya kosa gani ndio waangamizwe na Mungu? Walikuwa wamefanya nini kuamsha hasira za Mungu na kustahili ghadhabu ya Mungu? Wapendwa, katika mstari wa 20 na 21 tunaona wazi kwamba Mungu alikuwa karibu kuharibu Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi zao. Mungu alikuwa amekuja kuharibu Sodoma na Gomora kwa sababu dhambi zao zilikuwa zimezidi. Tafadhali tazama nami mistari hii, mstari wa 20 na 21. Tunasoma hivi: Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanavyotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia. Kama sivyo, nitajua. Wapendwa, Bwana alikuwa Amekuja kuharibu Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi zao. Hii inaweka wazi kwamba Mungu wetu sio tu Mungu mwaminifu ambaye anatimiza neno lake jinsi tumekuwa tukiona, bali pia ni Mungu mtakatifu anayechukia dhambi na kuwaadhibu wenye dhambi. Tumekuwa tukiona wazi kwamba Mungu ni mwaminifu na anatimiza neno lake. Na katika hiki kifungu tunaona vizuri kwamba Bwana pia ni mtakatifu anayechukia dhambi na kuadhibu wenye dhambi. Bwana ni Mungu mtakatifu anayechukia dhambi na kuadhibu wenye dhambi. Mimi na wewe basi hapa asubuhi ya leo lazima tujue kwamba Bwana ni mtakatifu na anachukia dhambi na anawaadhibu wenye dhambi. Utakatifu wa Mungu hufichua dhambi na kupinga dhambi kwa nguvu kubwa iwezekanavyo. God's holiness exposes sin and opposes sin with the strongest force possible. Hataacha dhambi na uovu huenda bila kuadhibiwa, kwa sababu yeye ni mtakatifu na pia ni hakimu mwenye haki, tunavyoona katika mstari wa 25. Wapendwa, ikiwa Bwana anachukia dhambi na kuadhibu wenye dhambi, basi mimi na wewe ambao tumemwamini Injili, tumemwamini Yesu Kristo, lazima tuichukie dhambi pia, na lazima tutafute haki. Ni lazima kwa wale ambao wamemwamini Kristo, lazima tuichukie dhambi na tuitoroke dhambi na tupigane na dhambi na tuue dhambi kila siku ya maisha yetu, kwa sababu Bwana Mungu wetu ni mtakatifu, anachukia dhambi na anawadhibu wenye dhambi. Ni lazima tuwe watakatifu jinsi yeye aliyetuita ni mtakatifu. Na kwa yule ambaye hajaamini Injili, ni mwito kwako asubuhi ya leo ukimbilie Yesu ili uweze kuvikwa haki yake, kwa maana hii ndiyo njia pekee ya wenye dhambi kuepuka ghadhabu kuu ya Mungu. Kimbilia Bwana Yesu uvalishwe haki yake, kwani hii ndiyo njia pekee ya waovu kupata kutoroka hukumu wa Mungu. Ni waovu waliomkimbilia Yesu ili wavalishwe haki yake ndiyo watakaoepuka ghadhabu kuu ya Mungu. Na swali ni, je, utamkimbilia huyu Yesu asubuhi ya leo ili uvikwe haki yake, ili uepuke hukumu ya Mungu? Je, utamkimbilia asubuhi ya leo uvikwe haki yake ili uepuke hukumu wa Mungu? Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu mtakatifu anayechukia dhambi na kuadhibu wenye dhambi. Kwa sisi ambao tumemwamini, tuchukie dhambi na tupigane na dhambi na tuue dhambi na tutafute utakatifu kupitia Yesu Kristo kila siku ya maisha yetu. Na kwa wale ambao hawajaamini Yesu, kimbilieni Yesu ili mvikwe haki yake, kwa maana hii ndiyo njia pekee ya wenye dhambi kuepuka hukumu kuu ya Bwana. Bwana sifiwe. Jambo la pili tutajifundisha katika hiki kifungu ni kwamba Bwana anawapenda na kuwaombea watakatifu. Tutaona katika kifungu Abrahamu akiombea watakatifu huko Sodoma. Na sisi kwetu tutajifundisha kwamba Bwana kwa kweli anapenda na kuwaombea watakatifu. Wapendwa, baada ya Mungu kuweka wazi kwamba ataharibu Sodoma na Gomora kwa sababu dhambi zao zilikuwa zimezidi, Abrahamu alimgeukia Bwana ili kuwaombea wenye haki huko Sodoma. Sikiliza ombi la Abrahamu katika mstari wa 23 hadi 25. Tunasoma kwamba Abrahamu akakaribia akasema, "Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hutaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo?
Hasha, usifanye hivyo, ukawaue wenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki afe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Je, hakimu wa dunia yote hatatenda yaliyo haki? Hapa Abrahamu anaomba Mungu asiharibu Sodoma na Gomora. Abrahamu anaomba hapa ili Mungu asiharibu Sodoma kama kutakuwa na wenye haki 50. Na katika mstari wa 26 ni wazi kwamba Mungu alisikia ombi la Abrahamu na kumhakikishia kuwa ikiwa kutakuwa na watu 50 wenye haki katika Sodoma, ataacha eneo lote. Tafadhali tazama nami huu mstari ninapousoma, mstari wa 26. Tunasoma kwamba Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Baada ya Mungu kusema wazi kwamba ataharibu mji wa Sodoma ikiwa kutakuwa na watu 50 wenye haki, Abrahamu alienda kuombea wenye haki huko Sodoma kwa kupunguza idadi. Alipunguza idadi kutoka 50 hadi 45, kisha kutoka 45 hadi 40. Tena akapunguza idadi, kaendelea kuomba kupunguza idadi kutoka 44 mpaka 30, kisha akateremka mpaka 20 na mwishowe akafika watu 10. Aliomba Mungu asiharibu Sodoma kama kutakuwa na wenye haki, hata kama watakuwa watu 10 huko Sodoma. Na jibu la Mungu likakuwa lile lile, hataharibu Sodoma kama kutakuwa na wenye haki 50 au 45 au 44 au 30 au 20, hata kama watakuwa watu 10. Tafadhali sikia maombezi ya Abrahamu na majibu ya Bwana. Katika mstari wa 28, Abrahamu anaomba akisema, utaharibu mji wote kwa kupungua watu 5? Na Bwana akamjibu, sitaharibu nikiona humo 45. Katika mstari wa 29, Abrahamu akaendelea kuomba, huenda wakaonekana humo 40. Na Mungu akamjibu, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Katika mstari wa 30, Abrahamu akaendelea kuomba, huenda wakaonekana huko 30. Na Bwana akamjibu, sitafanya nikiona humo 30. Mstari wa 31, akaendelea kuomba, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Mstari wa 32, Abrahamu akaendelea kuomba, huenda wakaonekana huko 10. Na Bwana akamjibu, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Wapendwa, katika hii mistari ni wazi kwamba Abrahamu aliombea kwa bidii Mungu aache Sodoma kwa ajili ya wenye haki, hata kama watakuwa watu 10. Lakini kwa nini Abrahamu aliwaombea wenye haki huko Sodoma kwa bidii hivi? Je, inawezekana kwamba alijua baadhi ya wenye haki huko Sodoma? Pendo, kama tunavyojua na tuliona vizuri katika sura ya 13, Loti mpwa wa Abrahamu alijitenga naye na kuenda kukaa huko Sodoma. Na katika Petro wa pili mlango wa pili na hiyo mstari wa 7 tunaona kwamba huyu Loti alikuwa mwenye haki aliyekuwa akiishi katikati ya waovu. Inaonekana kwamba basi Abrahamu aliombea wenye haki huko Sodoma kwa ajili ya mpwa wake Loti, ambaye alikuwa mwenye haki aliyekuwa akiishi katikati ya waovu huko Sodoma. Nasema hivi kwa sababu hapa tunaona Abrahamu anaombea tu Sodoma, lakini Bwana alimwambia anaenda kuharibu Sodoma na Gomora. Hatuoni Abrahamu akiombea Gomora hapa, lakini anaombea Sodoma.
Pengine kwa sababu anajua mpwa wake yupo huko Sodoma na yeye ni mwenye haki. Lakini bila kuchunguza au kujali sana msukumo wake Abrahamu, ni wazi kwamba baada ya kuambiwa kwamba Sodoma na Gomora zitaharibika kwa sababu dhambi zao zilikuwa zimezidi, Abrahamu aliombea wenye haki huko Sodoma. Ni wazi kwamba baada ya kuambiwa kwamba Sodoma na Gomora zitaharibiwa kwa sababu dhambi zao zilikuwa zimezidi, Abrahamu aliombea wenye haki huko Sodoma. Lakini wapendwa, sisi ambao tumeokolewa tunaye moja zaidi ya Abrahamu. Abrahamu alijishughulisha na kuwaombea wenye haki huko Sodoma, lakini Yesu alijishughulisha na kujitolea kwa ajili ya wenye dhambi kama mimi na wewe. Hapa tunaona Abrahamu anajishughulisha na kuombea wenye haki, lakini Kristo Yesu alijishughulisha na kuombea na hata kujitolea kwa ajili ya waovu kama wewe na mimi. Aliwapenda waovu kama sisi, akachukua nafasi yetu na kuchukua hukumu zetu ili sisi tupate kuokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu tuliyostahili. Wewe na mimi tulikuwa kama watu wa Sodoma ambao kwa haki walistahili hukumu ya Mungu, lakini alichukua nafasi yetu, akanywa ghadhabu ya Mungu ambayo ilikuwa imehifadhiwa kwa ajili yetu, ili sisi tuwe huru kutokana na adhabu ya Mungu. Abrahamu alijishughulisha na wenye haki na usalama wa wenye haki, naye Yesu Kristo alijishughulisha na uokovu wa waovu kama mimi na wewe. Basi sifa kwake Yesu kwa kupenda na kuokoa wewe na mimi ambao walistahili hukumu wa Bwana kama watu wa Sodoma na Gomora. Tumsifu na tumshukuru Bwana, kwani alitupenda na kujitolea kwa ajili ya waovu kama sisi. Lakini kama Abrahamu aliyeombea wenye haki, Yesu sasa pia anawaombea wale ambao amewaokoa. Jinsi Abrahamu aliombea wale wenye haki huko Sodoma, hata Yesu siku ya leo anaombea wale ambao amewaokoa. Yesu anawapenda na kuwaombea wenye haki, jinsi tunavyoona katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari wa 34, na pia katika kitabu cha Wahibrania mlango wa 7 mstari wa 25. Hebu sikiza yale Paulo anaandika katika Warumi 8:34. Paulo anasema, ni nani wa kuhukumu? Kristo ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kiume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Na katika Waibrania tunasoma kwamba hivyo yeye anaweza daima kuwaokoa kabisa wote wanaomwendea Mungu kwa njia yake, maana yeye anaishi milele kuwaombea kwa Mungu. Wapendwa, Abrahamu aliwaombea wenye haki huko Sodoma, na Yesu naye anaombea wale ambao wamemwamini. Ameketi mkono wa kulia wa Mungu Bwana, Mungu Baba, kuwaombea watu wake. Na ikiwa Bwana Yesu anatuombea, basi kwa hakika tutaepuka hukumu wa Mungu. Kwa hakika hakuna yeyote atakayetuhukumu na hakuna atakayeweza kututenga kutoka upendo wa Mungu. Yesu aliyechukua nafasi yetu na kukufa kifo chetu na kufufuka siku ya tatu, leo hii yupo mkono wa kulia wa Mungu na anatuombea hata asubuhi ya leo. Kristo Yesu aliyetuokoa leo anatuombea. Tujitie moyo basi asubuhi ya leo, kwani hata katika mateso na majaribio na unyonge wetu, aliyetuokoa, anayetujua pia anatuombea. Na kwa sababu anatuombea, Kwa hakika tutaepuka hukumu wa Mungu na tutaepuka ghadhabu yake Mungu, na hakuna atakayeweza kutuhukumu na hakuna kitakachotutenga na upendo kuu wa Mungu, kwa sababu anatuombea. Sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Wapendwa, tufurahie katika kila jambo na tuwe na uhakika wa uzima wa milele, kwani Bwana Yesu aliyetupenda anatuombea hata leo. Na tumsifu huyu Bwana mkuu ambaye anatuombea hata sasa. Wapendwa, Bwana Mungu wetu anachukia dhambi na kuadhibu wenye dhambi. Na huyu Mungu wetu anayechukia wenye dhambi anapenda wale ambao amewaokoa na tena anawaombea. Wacha basi tujihisi huru na tuwe na uhakika kwamba anayetuombea atatulinda mpaka tufike huko tumuone milele. Na Bwana tusaidie.